Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo hapa nchini Tanzania imeruhusu vilabu vya soka nchini kuendelea kusajili wachezaji 10 wa kigeni, hatua iliyochukuliwa mara baada ya kuzingatia maoni ya wadau mbalimbali ambao kwa kiasi kikubwa wameweza kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho awali waziri wa wizara hiyo Daktari Harrison Mwakyembe wakati alipotangaza lile pendekezo na kuyataka maoni ya wadau mbalimbali, na utafahamu ni watu gani pia wameweza kutoa mapendekezo haya. Kwako pia umelipokeaje hili? Unaweza ukacomment afu baada ya hapo ukapita ama nikapita na comment yako. Mimi naitwa Kevin Novati, karibu sana kupitia hapa Dream Online TV. Waziri mwenye dhamana ya michezo Daktari Harrison Mwakyembe amesema idadi ya wachezaji wanaotakiwa kuanza kucheza itabaki chini ya Baraza la Michezo Tanzania, yani BMT. Pia amesema bado wizara kwa kushirikiana na BMT na wadau wa soka watakaa kujadili aina ya viwango vya wachezaji wanaopaswa kusajiliwa na kuingia kucheza hapa nchini Tanzania. Na mnukuu, anasema ni vyema pia aina ya wachezaji watakaosajiliwa kutoka nje wawe pia weledi, wawe na uwezo mkubwa, angalau nchi zilizopo katika nafasi ya 50 kwa FIFA ndiyo tusajili huko, hata daraja la kwanza, ingawa bado hii si sheria, ni maoni tu. Haya ni maneno ya Daktari Harrison Mwakyembe. Amesema pia kati ya watu 977 waliotoa maoni, watu 809 walitaka idadi ya wachezaji 10 wa kigeni. Kando ya hao, wizara imeagiza watu wanaoajiriwa nchini wawe na ulazima wa kujifunza, lakini pia kufunzwa lugha ya Kiswahili. Wakati pia akinena hayo ama akizungumza hayo moja kwa moja katika baraza, lakini pia akiweka bayana kwa niaba ya serikali kuhusiana na msimamo huo ambao waliufikia kama wizara, alikuwa na haya ya kuweza kueleza kwa kiasi kikubwa kuhusiana na lile ambalo waliweza kuafiki juu yake, lakini mtazamo mzima wa haya ambao umechukua nafasi kwa kiasi kikubwa. Najua nawe pia ni miongoni mwa watu hasa mashabiki wa hizi timu mbili kongwe hapa Tanzania, nazungumzia Young Africans, Simba na Azam, ndo ambao wamekuwa na kasumba ya kusajili wachezaji wanaozidi wanaofikia 10 ama wanaokaribia 10, na kwa kiasi kikubwa wako ambao hata kwenye timu zao wana wachezaji 10 wa kigeni. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani pia itakuwa ni furaha kwa mashabiki wa timu za Simba, Yanga, Azam na timu zingine zenye uwezo wa kuchukua wachezaji kutoka nje ya Tanzania. Mimi naitwa Kevin Novat, msikilize hapa Daktari Harrison Mwakyembe wakati akifafanua kuhusiana na mikakati, lakini nini ambacho wao kama wizara wameamua kuweza kuzingatia, ni kanuni ama ni nini ambacho waliamua kuweza kukifanya. Daktari Harrison Mwakyembe.
Nalipongeza sana Baraza la Michezo ya Taifa BMT, mtendaji wake mkuu yuko hapa, kwa kazi nzuri iliyofanya ya kutenganisha pumba na mchele. BMT wamejaribu sana kila wapatapo nafasi kuelezea kuwa serikali ina nia njema katika hili. Mwaka 2018 nilipeleka marekebisho ya sheria ya BMT bungeni ili kutambua na kuruhusu uendeshaji wa michezo ya kulipwa nchini. Hili limesababisha kuwepo kwa ongezeko kubwa la wachezaji na wataalamu wa kigeni wa michezo ambao wamekuwa wakiajiriwa katika vyama, kwenye mashirikisho, kwenye vilabu pamoja na taasisi mbalimbali za michezo. Naomba muelewe kuwa serikali inatambua umuhimu wa kuwa na wachezaji na wataalamu wa soka kutoka nje. Wanaleta chachu katika maendeleo ya michezo kwa kuongeza ushindani na kuboresha viwango vya wachezaji wetu, na hivyo kuboresha ligi zetu za ndani ambazo zinasababisha kuvutia wafadhili pamoja na mashabiki kutoka nchi wanazotoka wana michezo hao. Wadau wa michezo wapatao 809 kati ya wadau 977. Hao wadau 977 ni wadau serious, wale wadau walioonyesha kuheshimu fursa waliopewa. Sasa hao wadau 809 kati ya 977 ni sawa na asilimia 82.8. Wadau hawa wamependekeza idadi ya wachezaji wa kigeni ibaki ile ile 10.
Zaidi ya hapo, wadau 80 kati ya wadau 977 sawa na 8% wamependekeza usajili wa wachezaji wa kigeni usiwe na kikomo. Alimradi klabu ina uwezo, basi inaweza kuchukua idadi yoyote, hata 20. Yani tunakaribia tufanane na Uingereza. Vile vile kupitia mitandao hiyo hiyo, wadau wapatao 64 kati ya 977 sawa na 6% wanataka idadi ya wachezaji wa kigeni iwe kati ya 6 hadi 9. Kwa upande mwingine, wadau wa michezo 24 kati ya 977 sawa na 2.4% wamependekeza idadi ya wachezaji wa kigeni isizidi 5. Hivyo basi sehemu kubwa ya wadau wa soka wanataka tubaki na idadi ya wachezaji wa kigeni wasiozidi 10 kwa timu zinazoshiriki ligi kuu. Kwa hili wizara inaheshimu na kuzingatia msimamo huo. Swala la wangapi kati ya hao 10 wanaweza kucheza kwenye mchezo mmoja, hilo ni swala la ufundi au la kiufundi ambalo wizara inaiachia BMT ikae na wadau walijadili. Zaidi ya robo tatu ya wadau wanataka tupate kutoka nje quality players, wachezaji wenye ubora kuliko tulio nao, wenye weledi na uzoefu stahili ambao unaweza kuamsha ari ya kujifunza zaidi upande wa wachezaji wetu. Hili wizara tumelizingatia na tunalirejesha BMT kukaa na wadau kukubaliana kuhusu vigezo vya wachezaji ambao kwa kweli wataingia Tanzania. Sio mlango kila mtu anakuja ni kama mfungua madirisha basi inzi popo na hebu tupate tunaowahitaji. Tukifanya hivyo tutashindwa kujua kwamba tuna vifaa humu ndani vingine ambavyo ni muhimu sana. Vipo vigezo vingi sana. Kwa mfano, awe mchezaji wa timu ya taifa anakotoka, na awe mchezaji au awe mchezaji wa ligi kuu ya nchi au yote mawili. Na hiyo hiyo kwa nchi tu za kawaida zile ambazo hazina nafasi ya juu katika ile orodha ya FIFA ranking, ile orodha ya timu zenye uwezo mkubwa. Kwa hiyo sisi tumesema nchi zenye nafasi ya kwanza mpaka 50 kwenye FIFA, sisi tulikuwa tunapendekeza tu, lakini mjadiliane BMT, nafasi ya kwanza mpaka 50 kwenye FIFA ranking, wachezaji hata wa ligi daraja la kwanza wanaweza kupewa fursa kucheza nchini. Kuhusu wataalamu wa soka toka nje, wizara inaheshimu mawazo ya wadau, lakini kabla ya kuingia mikataba nao, hebu wadau na BMT waliangalie. Sisi wizara tuna dhani ni vizuri BMT ijiridhishe na viwango na rekodi ya utendaji kazi wao huko walikotoka, tusije tukaingiza watu wasio na sifa stahiki, na wengine ndio hawa wanaishia kuropoka maneno ya hovyo, na kote tulikofuatilia kumbe alikotoka alikuwa na tabia hiyo hiyo. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba hebu tuwe na mpangilio kidogo, sio kila mtu tu nimempata fulani, lakini nchi hii Ina uwakilishi mkubwa duniani, tuna mabalozi. Kwa ushirikiano wa karibu na BMT ni rahisi sana kuuliza hawa wenzetu vipi, huyu mwenzetu vipi, kwa sababu hao ni makochi, ni walimu, ni rahisi kujulikana kitaifa huko wanakotoka.